Naam, na kama ulikuwa unaizalau tiba ya asili, basi leo si zalau, rudi na uendelee kuifuatilia kwa sababu tiba ya asili ndiyo mkombozi wa mwanadamu. Hao wazungu na sayansi yao wamekuja kutuharibu fikra za Waafrika na kutuharibia utamaduni wetu na kutuvuruga katika tiba zetu. Kumbuka ni Dr. Kapilima, ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, lakini ulike, kukomenti na kushare. Lakini moja kwa moja nitafute kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram nitafute kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Kharidi Kapilima. Lakini Facebook nitafute kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Kharidi Kapilima. Twitter kule nitafute Kapilima Wizard, like nitafute Kapilima Wizard. Lakini YouTube hapa unaweza kanitafuta kama Kapilima Wizard au Kharidi Kapilima. Lakini moja kwa moja unaweza ukanitafuta Imo, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653868559, 0653868559 na 0763220257, 0763220257. Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana, duka langu la dawa na ofisi zangu zinapatikana hapo. Basi utanipigia kwa simu hizo zilizopita kuzitaja moja kwa moja, utawasiliana nami na utajumuishwa kwa kila kitu. Lakini pia nakukaribisha katika grupu letu la WhatsApp ambapo utalipia shilingi 3000 na utaendelea kupata masomo. Naam, kama kawaida yangu ni kuleta masomo, na hayo tunayoyaona hapo ni majani ambayo sio mageni sana. Majani haya hupenda kuota kwenye madimbwi au kwenye maji. Tiba ya kiganga yanaitwa mshaitani bahari, lakini sisi wengine tunaita majani ya samaki kwa sababu yanapoota hayo samaki huwa wengi sana. Sasa yana kazi nyingi sana katika tiba, nyingi sana, na leo nitachumbulieni yale machache. Basi kama wewe ni mganga, chukua faida hii. Kama wewe ni mtu tu pia chukua faida hii, unaweza ukajisaidia nyumbani. Endapo kama umefungwa kiriski, sema riski, mambo ya pesa hayaendi vizuri, basi usipate shida kujiumiza akili. Kwa kupitia tiba ya asili una uwezo wa kujifungua riski na mambo yako yakawa mazuri kabisa. Cha kufanya, nenda katafute majani haya, yatwange upate unga wake. Lakini nenda katafute mti unaoitwa mninga ambao unapasuliwa mbao, ukiukata hivi unatoa damu sana, magome yake wengine wanauita mtumbati kwa watu wa kusini. Chukua, twanga upate unga wake, changanya pamoja, tumia kuoga na kunuia mambo yako, basi riziki itafunguka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tambua tiba ya asili ni imani, na si tiba tu, chochote unachotaka kufanya ni imani. Vile unavyoamini basi ndivyo kitakachokwenda kutokea. Lakini ukioga ukisema kwamba najaribu, kamwe hauwezi katokea. Lakini kwa upande mwingine, haya majani ni kinga kubwa sana. Endapo unataka kukinga mji wako, jambazi au mwizi akija aone bahari imetanda, au hata mchawi akija aone bahari imetanda, utachukua haya majani utayaunguza, lakini utachukua mbegu za nyonyo tatu utaziunguza, utatafuta marahimu utaiunguza, utatafuta chilemelandembo utaiunguza, utatafuta mpingepinge utaiunguza. Ukishaiunguza tayari unachanganya hii dawa unaweka kwenye vichupa, halafu unachimbia kona kona kona. Pia unaweza kachanjia kwenye mwili kwa manuio yoyote atakayekufanya ubaya, basi usizurike. Ina maana dawa hii ukiitengeneza vizuri, hata kisu haingii, hata panga akiingii, hata risasi haingii. Lakini huko ni siri na siwezi nikatoa kwa sababu utakuwa tunaleta tahadhari kwa watu. Naam, mimi ni Dr. Kapilima, mtoto wa Kindwewe, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Na hizi ni elimu zangu chache ambazo ninawapa nyinyi, muendelee kujifunza, muendelee kupata elimu kutoka kwa Dr. Kapilima, mganga asiye na mwalimu. Sijajifunza, sijafunzwa na mtu, bali ni karma na elimu ambayo naipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu, una maradhi, unasumbuka mambo ya kinyota, Mambo ya kibiashara, mambo ya kinga, unataka kuuza nyumba, uwanja, shamba, haiuziki gari, lakini una vidonda vya tumbo, mwili wako umeparalyze, unaumwa na mwili, unaumwa na viungo, lakini una majini yanayekusumbua, unasumbuka na mambo ya kiuchawi, lakini unataka kinga za mashamba, kinga za biashara, kinga za mwili, kinga za nyumba, lakini dawa za kulimia, dawa za biashara, lakini una matatizo ya miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, miguu kuuma. Hii yote usipate tabu, basi onana na Dr. Kapilima utaweza kupata tiba hii. Lakini endelea kufuatilia YouTube channel hii kwa kuweza kupata mambo mengi.